Nyi wote wawili, nawachukua nyi wote wawili na wataka nyi wote.
Umenifanyia, si poa umenifanyia.
Tracy, usikuwe na wasiwasi, sawa?
Sawa sawa.
Juu najua daktari akisema kitu lazima ikuwe hivyo. Si amesema 30 minutes.
Yeah.
Yeah, I think 30 minutes ziko almost kuisha.
Mm.
Yeah.
So tuwangojee tu.
Mm.
Sawa.
Eh? Akimambo.
Inaitwa mapenzi.
Unaitwa ndio.
Inaitwa mapenzi.
Haya, ni huyu mwanamke tena.
Kuja.
Tuliagree aje tukitoka airport?
Eh,
Tuliagree aje tukitoka airport?
unasemaje na wewe ni tumefikaje hapa?
Tuliagree aje? Si nilikwambia block huyu mwanamke.
Si kwa airport. Sasa story na airport nauliza kwanza tumefika aje hapa? Hapa ni wapi?
Sio ndio unafaa kuniambia uliunblock huyu mwanamke. Nishaongea naye huku tuko aje?
Alafu amefika aje hapa? Hapa ni wapi?
Mimi ndio unafaa uniambie, wewe ndio unafaa uniambie hapa tuko aje.
Sisi tulimblock kwani nani ali unblock?
Wewe ndio unafaa kuniambia tuko.
Ah ah, si mimi nime unblock na hata tuko wapi? Hapa ni wapi kwanza?
Na nyinyi ni akina nani?
Okay, hapa eti ni akina nani? Unajua hapa ni akina nani? Ulikumbuki madam?
Alafu si huyu ni ule mwenye
Oh, ni yule madamu alikuwa airport.
sasa na wewe ni nini inaendelea? Mbona sishiki laini?
Uko na nia gani madamu?
Nini inaendelea hapa?
Okay, tunaweza keti jameni. Tunaweza keti.
Sasa huku ni wapi sana na keti na ama ni wewe?
Ama mlikuwa mmeongea
Ah, ni wewe umefanya hivyo. Tafika aje hapa?
aje sasa? Na mimi sikuangi na namba ya huyu mama.
Mmeagree? Maybe watuelezee tumefika aje hapa.
Mtajua tu vile mmefika hapa hivi, si mlikuwa na kiburi mmeblock huyu kila mahali. Mna block hadi na uko na pesa yake.
Mbona umeniblock baby? Baby, unaniblock na uko na pesa yangu.
Hebu kaa wewe kwanza,
Mbona umeniblock?
Baby ni nani?
wewe kaa kwanza. Niambie tumefika
Sijakuongelesha madamu.
Baby ni nani?
Sijakuongelesha madamu.
Bado unafuatilia na uliachwa.
Naongea na huyu baby wangu.
Si nilikuachia airport na akanifuata.
Mbona umeniblock?
hapa. Niambie kwanza tumefika aje hapa.
Si nilikuachia bwana.
Mbona umeniblock baby?
Tumefika aje hapa? Mi hadi sijui tumefika aje hapa.
Sijali. Umeniblock kwa nini? Umeniblock kwa nini uko na pesa yangu?
Wewe umeunblock. Umeunblock, si ndio?
Mimi sijui ndio unafaa kuniambia. Wewe ndio unafaa kuniambia.
Ah, ni wewe umeunblock.
Aje.
Si tulikuwa tumeagree tumblock.
Sina namba ya huyu dem.
Tumeagree tumblock na hata asiwahi to reach.
Na tumefikaje hapa?
Mimi hadi sijui. Sasa nakuuliza na wewe unaniuliza sasa najua aje?
Madamu, nini inaendelea?
Kwa hivyo mnaulizana mko confused. Wewe unamuuliza na wewe unamuuliza. So hamjui nini imeendelea, mlikuwa mmeamua kukaa bila Tracy kwa maisha.
Sasa maybe wewe sasa utuambie tunafanya nini hapa.
Alafu umekula pesa yangu. Mkae bila mimi na umekula pesa yangu.
Mimi nilikuwa nimekuachia bwana.
Mwanamke huna hata adabu, huna hata adabu wewe.
Nilikuachia bwana na akanifuata.
Hmm? Baby, umeniblock kwa nini?
Wewe kaa bila yeye.
Siwezi kaa bila yeye. Sasa amekula pesa yangu na umekula pesa yangu na yeye wewe.
Na si hakutaki. Pesa sikukuambia unitumie.
Haya, baby, umeniblock kwa nini? Nakuuliza wewe. Umeniblock kwa nini?
Na kwanza nikuulize madamu, ulipatana aje na huyu mwanaume?
Uliza. Huyu mwanaume tulipatana online.
Wow.
Tumepatana online. Na nimekuwa nikimtumia pesa.
Online. Online.
For 7 good years nimekuwa nikitumia huyu mwanaume pesa.
We ni chizi au ni nini? Mimi niende nikafanya kazi, nipatane na mwanaume online.
Usijali, usijali.
Hii upendo yako siko juu madamu.
Sana, sana.
Hadi unamtrust unamtumia pesa.
Nampenda sana hadi nilikuwa namtumia pesa. Na umekula pesa yangu na yeye. Na unaongea. Unaongea nini? Unafaa kunyamaza wewe.
Ulinitumia pesa. Kuna pesa ulinitumia.
Unafaa kunyamaza.
Kuna pesa ulinitumia.
Unyamaze.
Siwezi nyamaza juu ni bwanangu.
Unyamaze. Ni bwanako na pia ni bwanangu.
Wewe ulipatana naye kwa mtandao na mimi nilipatana naye face to face.
Na umekula pesa yangu na yeye. So nataka pesa yangu.
Ulinipea?
Nataka pesa yangu sasa.
Kuna pesa ulinipea madamu?
Hiyo umekuwa mkikula. Nataka. Nimekuwa nikifanya kazi huko mimi najituma huko. Nikitumia mwanaume pesa ukule pesa yangu na yeye. Una adabu wewe.
Wewe ndio una adabu. Itabidi umerudi.
Alikwambia nafanya kazi gani? Alikwambia nafanya kazi gani ndio apate hiyo pesa?
Itabidi umerudi Kataria for 34 years.
Mimi hiyo pesa ndio nilikuwa namtumia.
Urudi huko for 34 years. Ndio urudi Kenya. Uendelee na maisha yako madamu. Hiyo ndio advice naweza kupea kwa sasa.
Haya, baby, nataka pesa yangu. Baby, nataka pesa yangu. Nimefanya kazi huko 7 good years. Napanguza watu pupu. Natoa watu pambas. Natumia mwanaume pesa na unakula pesa yangu.
Madamu, nikuulize, kuna pesa ulinitumia?
We ni mwanamke, we ni mwanamke kama mimi. Hebu jieke kwa on my shoes.
Of course. Of course, kuna pesa nilikuitisha.
Unanijua, nakujua.
Hukuuliza hiyo pesa ilikuwa inatoka wapi? Mimi ndo nilikuwa natuma, mimi ndo nilikuwa natuma hiyo pesa.
Niuliza kwa nini? Aliniambia ni mtu amepatana naye online.
So ukaamua kukula pesa yangu.
Nitulie tukakula pesa.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unakula vizuri vizuri ukijua ni pesa mtu mnakula.
Of course.
We. Alikwambia amepata kasichana online anakakulia pesa.
Na tuendelee na maisha. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini madam? Ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
So pesa yangu ndo umekuwa ukikula, ndo maana umenona hivi. Mimi nakonda, we unanona.
Ngojeni sasa, tulia tulia, ni mimi ndo kusema sasa.
Sikukuitisha.
Mimi ni mwanaume na mimi ni baba wa mtoto wako. Si uko na mtoto?
Na muharakishe juu naona ni kama
Tuko na mtoto na wewe.
So ulisikia mimi ni tasa?
Ah ah, tulia tulia.
mnaniharibia time.
Ulisikia mimi ni tasa siwezi zaa ama ni nini?
Mimi ndo kusema hapa, tulia, ni mimi naongea. Sawa.
Uharakishe juu ni kama mnaniharibia time.
Tulia nikuambie mimi, tulia, ni mimi nasema, ni mimi naongea, tulia.
Niko na kazi za kufanya, pia mtoto wangu ananihitaji.
Sasa iko hivi. Sasa iko hivi. Nyi wote wawili nawapenda nyi wote wawili. Na mimi ni mwanaume, siwezi shinda niwalee nyi wote wawili. Eh. So ni tuelewane, tulia.
Na bado mamangu tumweke hapo ama tutamweka wapi? Niliona bado una chat na mamangu baby.
Ah, mamako nishamtoa. Mamako hayuko.
Umemtoa aje?
Mamako nishamtoa.
Umemtoa aje baby?
Tumeachana na mamako. Sasa ni nyinyi wawili tuongee na nyinyi.
Haki hata madamu, hiyo familia yenu iko na shida. Familia yenu iko na shida.
Si utulie, nimesema mtulie, ni mimi naongea.
Ni wewe na mama yake.
Ah, ni mimi naongea. Tulieni. Nyi wote wawili nawalea nyi wote wawili plus mtoto.
Hiyo familia ni kama ililaaniwa.
Siwezi shindwa kuwalea wote wawili.
Lakini mbona umenifanyia hivyo baby? Yaani mimi nakutumia pesa na unakula na wanawake wengine. Mamangu nakula pesa na mamangu, nakula pesa na huyu mwanamke hadi umezaa na yeye. Mbona hukuniambia baby? Mbona hukuniambia haya baby? Mimi pesa yangu umekuwa ukikula na wanawake wengine. Niambie basi tutafanya aje? Pesa yangu umekula na wanawake.
Atafanyaje juu na nini? Unataka du?
Pesa yangu mmekula na yeye. Mbona mmetumia pesa yangu wewe?
Na kaa na doa atakupea nini? Unataka akupee nini?
Mtajua vile mtafanya. Pesa yangu nataka yenye nimekuwa nikimtumia mnakula pamoja. Nataka.
Okay, si vile tutafanya na wewe.
Shamba yenye ulikuwa umeniambia umenunua iko wapi?
Vile sisi wote tutafanya, wewe,
Iko wapi shamba yenye
Na nani?
huyu na mimi.
ulisema unanunua?
Nani?
Nyinyi wote nawapenda wote pamoja, tutaishi pamoja na mimi nitawalea wote wawili, sawa?
Nani?
Pikipiki yenye ulisema umeweka kwa barabara iko wapi? Na biashara iko wapi bado?
Nimesema tunaanza mpya. Sasa tunaanza mpya, tunaongea si wote wawili. Ni wewe na wewe. Si uko na mtoto? Ameenda shule ama hajaenda?
Mimi hapo siko. Mimi hapo siko.
Fee imelipwa ama haijalipwa?
Mjipange na huyu, si mimi.
Nimekuuliza mimi ni tasa.
Ah ah.
Ulisikia mimi ni tasa siwezi zaa?
Tulia. Tulia nimalize.
Nitulie nini? Nitulie nini na mmekula pesa yangu?
Tulia nimalize, tulia nimalize.
Nitatulia nini na mmekula pesa yangu?
Tulia nimalize.
Nitatulia nini? Si mmekula pesa yangu. Nitatulia aje baby? Hmm? Nimekuwa nikiteseka mimi na kutumia pesa alafu nakula na wanawake wengine. Baby niambie tutafanyaje? Tutatulia nini sasa? Nini ya kuniambia hapa?
Mjipange mkiwa wawili hapo.
Si tukiwa wawili.
Hebu nyamaze we, umekula pesa yangu na yeye.
Ah ah, we.
Nyamaza. Hebu nyamaze.
Hakuna pesa ulinipea madamu. Hakuna pesa ulinipea.
Nyamaza, si umekula pesa yangu na yeye.
Hakuna pesa ulinipea.
Mmekula pesa yangu na yeye, so unyamaze.
Sasa unakataa aje na ulijua tunatumia pesa yako?
Unyamaze, mmekula pamoja.
Unakataa aje?
Nyamaza. Itabidi unyamaze. Pesa yangu nataka.
Sasa hii sasa wewe tulia.
Kaa iko unataka tudu.
Pesa yangu nataka mimi.
Ah, muitishe ni huyu.
Pesa yangu nitatoa wapi?
Sasa sahi kwa shida, sasa sahi kwa shida unanihepa tu hivyo.
Hey, wewe jipange na yeye.
Na uko na mtoto wangu unanihepa tu hivyo.
Wewe jipange na yeye. Mimi nishajipanga kimaisha.
Ah, sasa na mtoto wangu.
Nitalea.
Ah, hapana, si mtoto wangu.
Sasa niko na do.
Eh,
Hapana baby.
hapana.
Hiyo sipo umenifanyia.
Nyi wote wawili, nyi wote wawili, nawachukua nyi wote wawili na walea nyi wote wawili.
Sipo umenifanyia.
Na mama yake.
Nimesema ni nini mna include mamake na nimesema nimemtoa.
Si umekuwa ukichati na yeye, umekuwa ukichati na mamangu.
Mamako nimemtoa, mamako nimemtoa, mamako nimemtoa.
Unasema umemtoa aje? Mbona umekuwa mkichati? Na hata pia mmekula pesa yangu.
Sasa ilikuwa aje mpaka ikafikia kwa mamake?
Sasa unajua mamake na amefika ameleta shopping na hiyo time nilikuwa moods mzuri. Sasa nikamkaribisha nikaona alikuwa amevaa tu hivi. Sasa mtu akivaa hivi si unapata positive reaction eh?
Mm. Mm.
Si unapata. Sasa hivyo na yeye tu akaniona sijui alifanya aje na story tu ikaendaenda hivi hivi.
Wewe kijana mdogo, mbona ujiheshimu? Mbona ujiheshimu wewe?
Wewe naye mama yako pia ajiheshimu.
Hata maybe uko na ukimwi wewe.
Mama yako ajiheshimu.
Umejiheshimu kwanza.
Ni mama mgani unaweza enda kuona boyfriend ya mtoto wako na unaweza lala na yeye?
Umejiheshimu kwanza, unakula pesa yangu.
Mama mgani?
Unakula pesa yangu na unasema hivyo wewe.
Ni mama mgani? Hiyo familia yenu imelaaniwa madamu.
Yaani umekula pesa yangu mwanamke na unasema hivyo.
Hiyo familia yenu imelaaniwa.
Pesa yangu umekula na unasema hivyo dadangu wewe.
Mama mgani ako na akili, anatumia akili yake vizuri, anaweza enda kulala na mtoto wake? Huyu ni kama mtoto wake.
Baby.
Huyu mama yake ana heshima.
Nimesema aje? Nimesema mtulie. Ama sijaongea?
So tutatulia aje?
Pia hata wewe ni mnyama.
Si nimeongea.
Tutatulia aje na pesa yangu umekula?
Tulia.
Tutatulia aje?
Na wewe utulie, mwanze kukurushania maneno. Ni mimi ndo kuongea. Nimesema nyi wote wawili na wachukua nyi wote wawili na walea story mingi iishe.
Utatulia aje? Na mamangu ako wapi bado? Unamweka wapi?
Sasa nikuuliza after ameleta shopping, ehe, akakuja kama amevaa kama huyu. Alafu
Hawezi jicontrol kwanza.
Tukaongea okay.
Huwezi jicontrol.
Sasa mama yako alifika kama amevaa poa.
Wewe unaweza jicontrol.
Wewe si utulie niongee.
Nimekuwa huko Qatar for 7 good years. Si nimekuwa nakaa tu nikisema niko na mwanaume nakuja kumeet na yeye.
Si ni huyu ushameet na
kwa hivyo inamaanisha wewe ni bikira.
Nimejiwekea yeye.
yeye.
Mimi ni bikira saa hii. Nilikuwa nimejiwekea yeye.
Lakini madamu nikuulize, si nilikuachia mwanaume airport? Mwanaume akakukataa na akanifuata. Na bado unamfuatilia.
Alisema nani sababu ako na mtoto? Bado nampenda na nataka pesa yangu.
Unapenda mwanaume ama unataka pesa?
Nampenda na bado nataka pesa.
Kati ya pesa na mwanaume unataka nini?
Zote nataka. Jiweke kwa viatu. Mi hiyo pesa yangu nimekuwa nikikutumia, unatumia huyu na alafu unakula na yeye.
So mie najua hapo kwa pesa ukinieka, mi hapo siko.
Sasa nataka mjue vile nitapata pesa yangu.
Pesa yako muitishe ni huyu.
Mjue vile nitapata pesa yangu.
Sasa unasema uyuko na tumekuwa na wewe tukikula wote hiyo pesa.
Si umekula. Umekula na yeye pesa yangu.
Sasa umekuwa alafu sasa kwa shida unaniacha mbona?
So nataka pesa yangu.
Wewe mbona ulikuwa unamdanganya?
Shida ya pesa unataka uniache uende na mtoto wangu nibaki hivyo tu.
Wewe jipange na yeye. Eh.
Aje sasa?
Ujipange na huyu madamu. Nataka ujipange na huyu madamu.
Hapana.
Mtoto nitalea. Sasa niko na do nishajipanga.
Hapo itakuwa ngumu. Hapo itakuwa ngumu.
Kwa hivyo huyu alikuwa anakupea do.
Yeah.
Yenye nimetuma, yenye nimemtumia ndo alikuwa anakupea.
Kwa hivyo alikuwa anakwambia anafanya kazi gani ndio? Oh, alikuwa ameshakwambia anakulia udem.
Ni wewe unakubali.
Kwani wewe utakataa?
Una akili wewe, una akili, una akili, umekula pesa yangu.
Wewe ndio una akili. Mimi naweza patanaje na mwanaume kwa mtandao na nianze mapenzi gani ya mtandao aanze kutumia mwanaume pesa?
Sababu nilikuwa nampenda, nilikuwa nampenda, hata sasa nampenda.
Sasa si ukule hiyo upendo yako.
Nataka hiyo pesa kwanza, mnipee pesa yangu yenye umekula na yeye. Mimi sikuwa nakutumia pesa, nilikuwa natumia huyu. Sasa nataka hiyo pesa.
Mimi sasa nishajipanga.
Nataka hiyo pesa.
Sasa unajipanga aje?
Sasa niko na do.
Mtoto wangu ati do.
Eh.
Inaweza kuwa uko na pesa lakini mtoto wangu haendi nao na wewe huendi. Na huyu na yeye haendi mahali.
Mtoto nitalea, nitalea, nitalea mtoto.
Nyi wote nitawalea nyi wote wawili.
Kwa hivyo hutaki yoyote aende mahali popote.
Hakuna haezi.
Sasa nani atakukubali? Umecheat hadi umecheat na mamangu.
Mi siwezi ishi na yeye.
Eh? Nani ataishi na wewe?
Mi siwezi ishi na yeye.
Sasa wewe shishi na nini aje na
Nani
Next
uko na mtoto
ataishi na wewe?
si ataenda kwa mamangu.
wangu? Uko na mtoto
Anji,
Next ataenda kwa
wangu.
unaweza ishi na mtu kama huyu?
mamangu.
Anji, unaweza ishi na mtu kama huyu?
Mi siwezi ishi na yeye.
Anacheat hadi na mamangu.
Okay, Angie. Sasa iko hivi. Mtu anataka aende na pesa, tena tumekula pesa na yeye. Mtoto ako naye. Na ni wangu. Sasa ako class 5. Na anataka aende na mtoto wangu nampenda huyu mtoto. Sasa unaenda aje?
Sipaki na huyu demu.
Hapana, huwezi enda na mtoto wangu, hata huyu haendi mahali.
Uliniambia ni demu tunakulia online, imefika hadi mahali unaenda kumchukua airport.
Sasa unaona mambo inazidi kuharibika.
Umesema mtoto ako class 5. Meaning kwanza before muone mlikuwa mna date ndio mkapata mtoto.
Yeah.
Ndio mwenye ako class 5, ni maisha maybe mlikuwa kwanza mlianza maybe mlizaa kabla mjaingia kwa ndoa officially.
Yeah.
Hivyo ndio jaribu kutuambia ama.
Huyu tulisema hapa.
Baby, si uniambie uko single and searching. Ha? Uniambie uko single and searching na bado ulikuwa na mwanamke. Hmm? Umeweka mwanamke kwa nyumba na unaniambia uko single. Mimi nikajitolea hivyo vote. Baby. Siuongee.
Sasa iko hivi, huyu tumepatana naye. Sasa tukaenda mechi, sasa hivyo sasa goli ikaingia, sasa ningefanya aje? Ilibidi tu nimlete.
Sasa nani wa kwanza? Unajua wewe mwanaume sikuelewi. Nani alikuja wa kwanza?
Okay, huyu walikuwa wa kwanza. Lakini mimi nikiwa shughuli zangu tukapatana naye. Sasa unaona mwanaume, obvious mwanaume anafaa kuwe na bibi hata watano wanne hivi. Haina shida.
Nani amesema?
Haina shida.
Nani amesema?
Na si unaambianga mtu mapema. Unaambianga mtu mapema.
Nilijua tu mtaanza vurugu hivi, ndio maana.
Ukiambia mtu mapema huwa mtu anajipanga, anajua hata nikiwa hapa siko peke yangu. Kuna mwenye anakuja next. So mi ungeniambia nijue nijue huyu anakuja.
Na hata hukutosheka na yeye ukaenda hadi kwa mamangu.
So mi siwezi ishi na wewe juu next utaenda kwa mamangu.
Sasa unaenda alafu mtoto naye unaenda naye. Hapana, hawezi enda na mtoto.
Yes, si mtoto ni wangu nitalea. Si mtazaa, madamu, si mtajipanga mzae.
Mtoto si wako peke yako, mtoto ni wewe yako na mimi, wako na mimi. Si unaona? Mtoto hawezi enda naye.
Sasa ndio umeona mtoto ni wako.
Si ndio? Nimekuwa nikimnunulia nguo,
Na pesa yangu, unamnunulia na pesa yangu.
namnunulia nguo, chakula naleta, school fees nalipa, kila kitu nafanya, rent nafanya kila kitu.
Na pesa yangu.
Unaona?
Madamu, si uliamua kufanya kazi na kutuma pesa na kurudi Kenya umepata matokeo, si ndio? Si maendeleo inaendelea tu.
Nimepata hali si hali. Nimepata hali si hali. Lakini pesa yangu nataka.
So ndio itatoka wapi?
Atajua kwenye atatoa nipe pesa yangu.
Aya, rudishia madamu pesa yake.
Sasa narudisha pesa. Si tumetumia pesa na wewe.
Mi hapo siko.
Sasa unaniruka, eh?
Mimi hadi nanyima mamangu mzazi ndo nikupee pesa. Na unakula na wanawake wengine wewe.
Sasa unaniruka. Sasa unaniruka.
We, mi hapo siko.
Aya, hapana, hapo huko. Juu tulitumia pesa na wewe,
Kasa, Kasa,
Jipange.
tulitumia pesa na